Moja kati ya vitu ambavyo vinanipa furaha na amani ni pale ambapo nagundua kwamba mashabiki wale wa kindakindaki kabisa wa Global TV Online mmesherehekea sikukuu yenu ya Idi mkiwa salama kabisa katika maeneo mbalimbali. Na mimi pia nilikuwa salama na Idi yangu inaendelea kuisherehekea vizuri, na pia natarajia kuisherehekea vizuri zaidi itakapofika jioni pale kipande cha DAR Live Mbagala Zakhem, ambapo usiku wa KUSINIGHT utaenda kuhappen. Umeshawahi kushuhudia show tofauti tofauti za Harmonize, lakini this time mimi nakwambia tu kwamba fanya usogee Mbagala, kwa sababu kitakachotokea leo kwenye KUSINIGHT hakijawahi kutokea tangu Harmonize ameanza kufanya muziki. Karibu sana kwenye Stories za Town, mtazamaji wa Global TV Online, and I'm going by the name of Isri Mohamed. Of course, kama kawaida yangu na kusogezea zile stories za kiburudani ambazo zimehappen ndani na nje ya nchi. And today kwenye Stories za Town nimekusogezea story ya mwanadada Huddah the Boss Chick kutoka Kenya, ambaye leo pia katika usiku wa KUSINIGHT yeye ndo atakuwa hosti wa show. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba ameahidi kutoa zawadi kwa mashabiki wake pale Mbagala. As you know kwamba Huddah ana cosmetics yake, ana lipstick, ana nini, ana nini, ana product kibao. Kwa hiyo mashabiki wa hasa wa kike, jitahidini kusogea pale ili uweze kupata zawadi kutoka kwa Huddah the Boss Chick. Ebana, siku za nyuma tulikuwa tunajua kwamba Huddah ana tofauti kidogo na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hilo lilikuwa linaonekana kupitia social networks zao. Hata Diamond ambapo aligombana na Zari, Huddah alikuwa ni mtu wa kurusharusha maneno ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Lakini the good news kutoka kwa Huddah the Boss Chick na Diamond Platnumz ni kwamba they are officially good, na sasa hivi wanaweza kufanya kazi kama mtu na rafiki yake. Na kazi ya kwanza ambayo tunaiona ya Huddah kuisupport WCB ambayo iko chini ya Diamond ni leo kwenye usiku wa KUSINIGHT ambao unafanywa na mtu mzima Harmonize, Hamo Mapenzi. Huddah amethibitisha kwamba yuko vizuri na Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amepiga picha currently kabisa akiwa na Diamond na akaambatanisha na maneno haya. Huddah anasema, if you work in cooperation, forgetting the past, burying the hatches, you are bound to succeed. Cheers to more success, abundance and prosperity, my brother. Akamtagi pale Diamond Platnumz. Kwa wale ambao nimewacha kidogo ni kwamba Huddah anasema kama mkifanya kazi kwa kushirikiana na mkasahau mambo yote ya nyuma, mkazika chuki zote na vitu vingine kama hivyo, basi mtegemee kupata mafanikio makubwa sana. And of course, hiyo ndio silaha kubwa ya mafanikio, mnazika chuki alafu mnaleta upendo, au sio bana? Hayo ndio yalikuwa maneno ya Huddah the Boss Chick kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Tutakuwa na shamra shamra. There's going to be so much fun. Unajua after watu wamesha fast for so long, yani lazima watu yani wajiachilie, wajienjoy, wa enjoy life. Na pia kwa sababu kutakuwa na Huddah Cosmetics, you never know, labda uta win gift kuwa na something like that. So be there, don't miss out.
Time yangu imekwenda sana, lakini kabla sija sign out na kukumbusha tena leo kusogea pale kipande cha DAR Live Mbagala Zakhem mapema kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu ili uweze kushuhudia show kali kutoka kwa Harmonize. Of course unaweza kuwa umeshaona show nyingi sana, lakini ya leo itakuwa ni kubwa kuliko. Unaitwa KUSINIGHT kwa mtonyo wa buku 10 tu katika kipande cha DAR Live Mbagala jijini Dar es Salaam. Mimi pia nitakuwepo pale, fanya kusogea tuweze kupiga selfie, story mbili tatu na vitu vingine kama hivyo. Utakapoona tu mdada akapita na mic ya Global TV, basi make sure unanikimbilia, afu utaniambia mimi ndio yule mtu ambaye nilikuwa nakusikiliza kwenye Stories za Town na vitu vingine kama hivyo. Naitwa Isri Mohamed and of course niwatakie Eid Mubaraka.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.